Tunaendelea nao unahusu tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Leo ni series ya 10, mwendelezo wa ujumbe wa Yesu wenye mahesabu ya kumwandaa bibi harusi ili aweze kupata mahesabu alikuwa wapi kutoka kwenye zama za roho, ili katika zama za maumbo kile kilichofanyika kwenye zama za roho basi kitokee katika zama za maumbo, na yote mawili yawe ni sawa katika mahesabu ya kiroho. Walipata vizuri hapo. Kwa tuliona kutoka kwenye series ya 9 tulikuwa tunafanya ufafanuzi kwamba huyu mwamba mashuhuri Yesu yeye ni nini hasa katika mahesabu. Walipata vizuri. Sasa leo nataka nielezee kitu kidogo ambacho ni kama ufafanuzi, lakini kuna jambo muhimu tunataka kulizungumza katika mahesabu ya kiroho. Unapata vizuri. Naliambia kwamba ni siku za mwisho Yesu anarudi. Unapaswa kutubu dhambi kwa sababu hakika ndio maana Yesu analeta ujumbe ili akuonyeshe kwamba majira yamemalizika. Naliambia ujumbe huu unahusu tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Lakini tunda haliwezi kutokea kama hakuna mti. Na mti hauwezi kutokea isipokuwa kuwepo na mbegu iliyokufa. Umeona vizuri hapa? Kwa hiyo tunapaswa kuangalia mbegu ilitoka wapi, ndio hasa kabla hatujauendea ule mti alafu tuendee kwenye lile tunda. Tunaangalia kwanza ile mbegu ilikotokea katika mahesabu. Watapata vizuri. Niliwaambia Mungu kutoka kwenye zama za roho, Bwana alitupanga katika namna mraba, na mraba maana yake ni marefu na mapana yake ni sawa. Mraba wako ambao Bwana alitupanga kutoka kwenye zama za roho, mkono wako wa kuume uliitwa zama za simba, chini ya mraba wako iliitwa zama za ndama, mkono wako wa kushoto iliitwa zama za mwanadamu, na pale juu ya mraba wako iliitwa zama za tai. Zama za simba, Paulo na Ireneo na watu wao walikaa kutoka kwenye zama za roho. Pale chini ya mraba wako alikaa Martin na Kolumba kwenye zama za ndama. Mkono wako wa kushoto kwenye eneo la mwanadamu alikaa Martin Luther na John Wesley. Na pale juu ya mraba wako zama za tai alikaa Elia Omen, William Branham, Elia Omen 5 kutoka kwenye zama za roho. Na hii ni kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8, Ezekieli 1:1 mpaka 26, lakini Ufunuo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Unapata vizuri? Bwana alitupanga. Na pia Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9 mpaka 12 yanaonyesha makazi ya utakatifu katika zama za roho. Unapata vizuri? Namna gani yalikuwepo katika mahesabu, ili wewe mwanadamu ujue leo katika zama zako, ujue wapi ulipaswa kuwa kutoka kwenye zama za roho, kwa sababu Mungu huwa habadiliki katika wazo lake. Vile alivyoanza ndivyo alivyo anavyomaliza, vile alivyoanza ndivyo alivyo katika mahesabu ya kiroho. Kwa hiyo ni mambo ambayo lazima uyajue katika mahesabu ili tuweze kujua ile mbegu ni nini, mti ule ni nini, na matunda yayo ni yapi, ili tuweze kupata neema ya ufunuo kuelekea moja ya siku za mwisho kabla ya kuja kwa mwamba mashuhuri Yesu. Ufunuo mambo. Sasa lazima tupate mahesabu haya ili tujue katika mahesabu ya kiroho ambayo Bwana aliweka kutoka kwenye zama za roho. Sasa niliwaambia kutoka kwenye zama za roho, Mungu ikabidi alete zama za maumbo baada ya makubaliano kati yetu sisi na yeye. Yeye alifanya agano kutoka kwenye zama za roho. Alitutangaza kabisa. Kwa sababu sisi tulikuwepo na Yesu kabla ya vitu vyote. Umeelewa vizuri? Yesu yeye ambaye ni Mungu Roho alikuwa peke yake kwenye zama za roho. Na tulisema Yesu alikuwa kwenye enzi yake ya roho au zama zake za roho akiwa peke yake. Baada ya hapo Yesu akatuumba sisi tutokee kwenye roho. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo akaanzisha enzi ya pili, ni enzi ya Mungu pamoja na watoto wake. Kwa wakati sisi tunatokea kwenye enzi ya pili katika zama za roho au zama za roho za pili. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Wakati huo dunia hii haipo, sayari zote hazipo, nyota haipo, nyota hazipo, mwezi haupo, umeelewa vizuri? Jua halipo, miti haipo, maji hakuna, hewa hakuna. Umenipata vizuri? Mapepo hayakuwepo, shetani hakuwepo wakati huo. Tulikuwa sisi na Yesu. Ndio maana leo nashangaa sana wateule wanavyoiga mifumo ya Ibilisi. Ibilisi hakuwepo kutoka kwenye zama za roho. Hakuwepo. Ndio maana leo wanatheolojia wanafundisha shetani alikuwa mbinguni. Shetani hakuwahi kukaa mbinguni, hana safu kwenye ulimwengu wa roho. Kule ambako Yesu alipo. Makazi kule ni makazi ya simba, ndama, mwanadamu na tai. Na hayo makazi ya simba Paulo na Ireneo na watu wao. Makazi ya ndama Martin na Kolumba na watu wao.
Makazi ya mwanadamu Martin Luther na John Wesley na watu wao. Zama za tai mlowe au makazi ya tai, Eliya ume na William Branham na Eliya ume tano. Shetani yuko wapi katika mahesabu? Huwezi kumpata kule juu bila shaka yote. Ndio maana ule ujumbe Urusi unaohubiriwa redioni utakuonyesha Ibilisi alikuwa wapi tokea mwanzo, kwa sababu ni series ndefu sana, ni ujumbe mrefu mno. Mbona ndani na masomo mengi yatakuonyesha shetani alikuwa wapi tokea mwanzo, kwa sababu Biblia inaonyesha pasipo shaka yote makazi kule ni mraba kutoka kwenye zama za roho. Bwana nzuri hapa. Kabla ya vitu vyote. Kwa hiyo sisi tulikuwepo kabla ya mapepo. Sisi tulikuwepo kabla ya Ibilisi. Bwana nzuri hapa. Sasa iweje leo unamfuata kiumbe ambacho kimetokea katikati kwa dharura? Niliwaambia mashetani, mapepo na watenda dhambi wa ulimwengu waliumbwa kwa dharura ili kumdhibitisha Mungu mwenye ghadhabu. Lakini wale wanaomthibitisha Mungu mwenye neema tulikuwa naye katika zama za roho kabla ya kuumbwa chochote duniani. Na hiyo ndio siri ya ukombozi ilipo. Ndio maana mteule yote duniani unapaswa urudi kule Mungu alikokuwa na wewe. Acha hizi fashions na mitindo ya ulimwengu ambayo haikutokana na Bwana tokea kule katika kutoka kwenye zama za roho. Watu vizuri. Kwa tukiwa kwenye zama za roho, mwamba mashuhuri Yesu alifanya agano na sisi. Hii agano ambayo Yesu alikuja msalabani, agano hii ilifanyika katika zama za roho wateule. Yesu alitangulia kwanza kufanya katika mahesabu. Umenipata vizuri hapa? Alitangaza kabla ya mambo yote, akamwambia okay, nataka nilete mchezo wangu duniani, kwa sababu Mungu mwenye ghadhabu hawezi kuwa Mungu mwenye ghadhabu kama hakuna dhambi. Mnaelewa hapa? Mungu mwenye neema hawezi kuwa Mungu mwenye neema kama hakuna anguko, alafu mtu akaokolewa kutoka kwenye anguko. Ilibidi vitu vyote viwili vifanyike katika mchoro wa mahesabu ya kiroho, lakini Yesu alitutangaza kwanza kutoka kwenye zama za roho. Ndio maana maandiko yanasema ninyi mlichaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa lugha nyingine, mlikuwa kwenye zama za roho kabla ya kuumbwa chochote duniani. Umepata shule hapa? Lazima mjue hii. Naomba hapo tufanye marejeo ndugu. Fungua Efeso, mbele. Fungua Efeso, tupate mahesabu haya wakati tunafanya marejeo haya mashuhuri kabisa ya Yesu mfunuzi mambo kuelekea moja Yesu siku ya mwisho. Na jumbe hizi zinakuja ili ujue wewe mteule ulikuwa wapi, kwako ni wapi. Rudi nyumbani kwako.
Amina.
Acha kukaa kwa jirani, rudi kwako. Mbele vizuri. Toka kwenye mifumo ya Ibilisi, rudi nyumbani kwako katika mahesabu yako. Watu wamepata zuri hapa.
Amina.
Naomba fungua kitabu cha Efeso ili tuone haya ili watu waweze kulipata kuelekea moja ya siku za mwisho kabla ya kuja kwa Yesu mfunuzi, mwamba mashuhuri, mwamba wa zama zote.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Anaweza katika mahesabu yote. Huyu ni Yesu tunazungumza habari zake wateule.
Amina.
Yes. Fungua Efeso sura ya kwanza. Anza mstari wa 3 sawa mpaka mstari wa 10 na mpaka mstari wa 14 sawa.
Amina.
Yes, hebu tusome ndugu yetu.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina, amina.
Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni.
Amina.
Katika ulimwengu wa roho.
Umesikia hiyo?
Amina.
Kutoka kwenye zama za Sasa watu wengi wanashindwa kuelewa ulimwengu wa roho.
Zama za roho.
Tulikuwa kwenye zama za roho wateule kabla ya vitu vyote. Yesu alitangulia kwanza kutoa baraka kwako.
Amen.
Baraka ya kwanza ni ufunuo wa ujumbe wa saa yako. Ndani ya ufunuo wa ujumbe wa saa yako, ndani yake ndio kuna package ya maisha duniani yako ndani ya ujumbe, hayako nje ya ujumbe. Umepata vizuri hapo? Nitaonyesha wateule, lazima mlijue hili. Umepata vizuri? Tunda la wakati wako katika mti wa uzima, ili upate ujue mahesabu. Watu wamepata vizuri? Baraka tunazungumza hapa ni baraka za rohoni, yaani ujumbe Yesu aliotangulia kukupa kabla ya vitu vyote katika mahesabu.
Amina.
Watu wamenielewa vizuri?
Amen.
Na huo ujumbe unapokuja ndani yako, ndani yake una package ya maisha ya ulimwengu huu. Umeelewa vizuri? Una package iliyotimia katika mahesabu ya kiroho, na nitaonyesha. Endelea ndugu yangu, ili tuweze kulipata katika hesabu. Ndio.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni.
Amina.
Katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Ndani yake Kristo.
Amina.
Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu,
Hapo hapo kabla ya kuweka nini?
misingi ya ulimwengu.
Yaani wewe ulichaguliwa kabla ya chochote kutokea. Sisi tulikuwa naye katika zama za Roho. Watu wamepata hizo. Katika enzi ya Roho tulikuwa na mwamba mashuhuri Yesu mfunuzi mambo. Kwanza alitangulia kutupa ujumbe. Yesu alitangulia kutoa mahubiri katika zama za Roho. Yesu akiwa katikati ya ule mraba akatabiri kile kizazi cha simba, Paulo na Ireneo na watu wao. Akiwa pale katikati ya kile kiti Bwana, mwamba mmoja mashuhuri kabisa amekaa pale, akatabiria zama za ndama, akamtabiria Martin na Columba. Mwamba akiwa peke yake pale katikati akatabiri zile zama za mwanadamu, Martin Luther na John Wesley. Akiwa pale akatabiri kwenye zama za tai, akatabiri William Branham Elia 400 na Elia 500 kwa watu mataifa. Mlipata sura. Yesu alifanya hii kutoka kwenye zama za Roho. Alitangulia kutuchagua kutoka wapi? Tulichaguliwa kutoka wapi? Sisi tulitoka ndani ya Yesu.
Amen.
Ndio maana leo watu wanashindwa kujua nini maana Biblia inaposema sisi ni viungo vya ule mwili wa Kristo. Hivi mnanielewa tena? Watu wamepata vizuri? Mmeelewa vizuri? Hebu aje hapa William bado. Njoo. Njoo William. Nionyeshe kitu hapa. Sisi tunaitwa viungo vya ule mwili wa Kristo. Si ndio?
Amina.
Kiungo maana yake kuna mkono, kuna mikono huu, umeelewa vizuri? Kuna jicho, kuna pua, kuna masikio, kuna miguu. Umeelewa vizuri? Lakini kuna mgongo, umeelewa vizuri? Kuna kila kitu huko ndani, yani sisi ni hiyo viungo tumemuumba Mungu. Sisi tunamfanya Yesu. Kwa nini? Sisi kutoka kwenye zama za Roho, Yesu alichokifanya alichomoa kama vile alivyofanya marejeo kutoka kwa Adamu. Umeelewa vizuri? Hawa alitoka kwenye sehemu ya nani? Ya Adamu, kuonyesha nini Mungu alifanya kwa watakatifu. Ndio maana sisi tunajulikana kama bibi harusi. Yesu alitutoa kutoka kwake. Sasa aliyetoka kwake hata kama ameanguka atarudi wapi? Kwake. Ndio maana Yesu anatukusanya kwa njia ya ujumbe, tunarudi kule tulikokuwa na Bwana. Watu wamepata. Kwa hiyo Biblia inaposema sisi ni viungo, maana yake ni kutoka kwenye zama za Roho sisi tulitoka kwake. Lakini hapa duniani akatutupa kwenye kila kona ya dunia. Akatutupa. Alafu Yesu anatukusanya tunarudi kule kule tulikotoka. Na huyu ni Yesu. Chukua kipande cha chuma, sawa? Kiunganishe na sumaku, sawa? Watu wamepata? Kwa sababu ndani ya chuma kuna sumaku. Mnanielewa vizuri hapo? Chuma, sumaku ikiona chuma inafanyaje? Inaivuta. Sisi tuna chuma, sisi ndani yetu tulipewa mwili wa chuma. Mwili wa chuma ni huu wa nyama. Lakini sisi ndani tuna sumaku. Sumaku ni ujumbe Yesu alikupa kabla vitu vyote. Sasa ukitokea duniani namna hii, chuma lakini ndani ina nini? Ina sumaku. Yesu akitokea sumaku kuu inavuta tu nda. Nda. Umeona? Unarudi pale ulikokuwa kwa mwamba mashuhuri Yesu. Na hii ndio siri ya wokovu. Ndio maana Paulo anawaandikia Waefeso. Waefeso ni Waturuki, Waefeso. Au alikuwa anawaandikia watu wa mataifa.
Amina.
Anasema kabisa kwa sababu mlichaguliwa kabla kuweka misingi ya ulimwengu. Mlitoka wapi nyie? Sisi ni viungo vya ule mwili wa Kristo. Sisi tulitoka kwake katika mahesabu, na kwa sababu tulitoka kwake na tulipoondoka tuliondoka na sumaku, na sumaku ni ujumbe wa saa tulipewa kutoka kwenye enzi ya Roho. Watu wamepata sio hapo? Lazima aliye na sumaku atarudi kule kwenye sumaku kuu ambayo ni Yesu. Ndio maana ujumbe anwani yake, moja anwani yake, jumbe hizi za mwisho zinaitwa mnaso wa asili au mvuto wa nini? Mvuto wa asili. Asili ya wapi? Kutoka kwenye zama za Roho. Yesu anawavuta wateule wake warudi pale walipokuwa katika mahesabu ya kiroho. Watu wameelewa vizuri? Umelipata hilo? Ili sikupite. Ndio maana unaambiwa acha fashion na mitindo ya ulimwengu. Rudi kwa mwamba mashuhuri Yesu mfunuzi wa mambo. Rudi nyumbani kwako. Umeelewa? Ndani yako Yesu alikupa sumaku ya asili. Watu wamepata vizuri? Naomba fungua hapo hapo tuipate hiyo sumaku katika hesabu ya kiroho. Ndio ndugu yangu. Ndio maana tunasema anwani ya ujumbe inasema mvuto wa asili au nini? Mnaso nini?
Wa asili.
Wa asili. Upi huo? Unavuta sumaku yake asili iliyofichwa ndani ya chuma, na chuma ni lazima ivutwe katika mahesabu. Watu wamepata vizuri?
Amina.
Umelipata hilo? Umeelewa vizuri? Haujalipata? Sasa naomba fungua ndugu yangu. Fungua Mathayo. Fungua Mathayo mtakatifu, sawa?
Amina.
Sura ya 10 na Mathayo mtakatifu sura ya 13, sawa?
Mathayo Mtakatifu sura ya 13, anza mstari wa 10, sawa?
Amina.
Mstari wa 10 mpaka 17, hebu tusome kidogo.
Wakaja wanafunzi wakamwambia,
Wakaja wanafunzi wakamwambia,
kwa nini wasema nao kwa mifano?
kwa nini wasema nao kwa mifano?
Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa.
Akajibu akawaambia, amina. Sikiliza, ninyi mmejaliwa. Tulijaliwa wapi? Kutoka kwenye zama za Roho, sio zama za maumbo. Yesu alitangulia kutupa ujumbe kutoka kwenye zama za Roho. Watu wamepata sura.
Amen.
Ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Ndio, endelea. Ndio.
Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa.
Sikiliza, kwa maana yeyote mwenye kitu. Kitu gani tulipewa? Tulipewa sumaku ya mfalme, yani ujumbe wa saa kutoka kwenye zama za Roho.
Amina.
Yeyote mwenye kitu atafanya nini?
Atapewa, naye atazidishiwa tele
Atapewa, eh? Sikiliza, naye atazidishiwa tele.
tele.
Ndio.
Lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa.
Hata kile kinachomleta ndani ya makanisa ili ipate kuombewa, ili aponye shida zake, akimaliza anaondoka. Maanake hata kile ambacho kwake kinamvuta kwa saa hiyo, ambacho hakitokani na mahesabu kutoka kwenye zama za Roho, maandiko yanasema pasipo shaka hata hicho ataondolewa nacho. Watu wamepata vizuri. Kwa unaona katika mahesabu ya kiroho kwamba tulichaguliwa na Bwana kutoka kwenye zama za Roho.
Amina.
Watu umeelewa vizuri? Mmelipata hilo? Ili ujue mteule wa Bwana vizuri, ili ujue mahesabu. Hebu fungua pia ndugu yangu ili tupate mahesabu haya, sawa? Fungua kitabu cha Luka, sawa? Luka sura ya 3, sawa?
Amina.
Mstari wa 9, sawa? Ano, Luka sura ya 8, sawa?
Amen.
Luka sura ya 8, sawa? Mstari wa kwanza mpaka wa 8. Hebu tusome pia.
Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo.
Ngoja. Nimekuambia ni Luka?
Sura ya 8 mstari wa kwanza.
Hapana, sorry. Ni Luka 8 mstari wa 9 mpaka 18, sorry. Yes.
Amina.
Luka 8 9 mpaka 18, ndio.
Wanafunzi wake wakamuuliza maana yake ni nini mfano huo?
Amina.
Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe.
Amina. Umesikia hapo Yesu? Yesu anawajua walio wake aliochagua kutoka kwenye zama za Roho. Wale ambao hawakuchaguliwa na Bwana kwenye zama za Roho walikuja tunasema walikuja kuthibitisha maono, bali zuri, au walikuja kwa dharura ulimwenguni ili kumtimiza Mungu kuwa Mungu mwenye ghadhabu.
Amen.
Yesu anasema basi, ili wakitazama wasione na wakisikia wasifahamu. Wataona shida.
Amen.
Kwa nini Yesu alifanya hivi? Kwa sababu hawakuchaguliwa na Bwana kutoka zama za Roho. Kwa lugha nyingine hawakutoka kwake. Kuna ujumbe nitakuja kuhubiri hapa, shetani alikuwa wapi toka mwanzo? Na wana wa adui waliumbwa wapi? Ilikuwaje? Dunia itasimama Bwana katika mahesabu ya kiroho. Na iko ndani ya Biblia. Shetani aliumbwaje? Shetani aliumbwa wapi? Wataona sura.
Amen.
Yesu, watu walitangulia kudanganya duniani, lakini Yesu atawajibu kwenye moja siku za mwisho. Bwana zuri. Na tutathibitisha kwa mujibu wa Biblia. Yesu anawajua walio kwake. Kwa sababu sisi hatukutokana na anwani yoyote ya kubahatisha. Sisi hatukutokana na anwani yoyote ya kuja kuyathibitisha maono kwa maana ya ghadhabu ya Mungu. Sisi hatukuja kwa dharura. Sisi tulikuja kutoka kwenye anwani ya mwamba mashuhuri Yesu. Na lazima turudi kule Yesu alipo katika mahesabu ya kiroho. Tuona na waonye watakatifu wa Mungu, na waonye watu wote wakao juu nchi, watubu dhambi kama wewe ni mteule, rudi kwa Yesu. Acha mitindo Na falsafa na mifumo ya theolojia ya ulimwengu ambayo haitokani na mwamba mashuhuri, ulichaguliwa kutoka kwenye zama za Roho. Yesu anawaambia hapa, anazungumza na wanafunzi wake, wakamuuliza, mbona unasema nao kwa mifano? Akawaambia, sikilizeni, nyinyi mmejaliwa, lakini hawa sitaki wajue ninyi mnachojua, hawa sitaki wajue siri ninyi mlionayo, lakini watatazama. Kwani ujumbe huu unahubiriwa watu hawasikii? Lema wanaosikia kwenye maredio, na bado utakwenda kwenye matelevision, utakwenda kwenye mitandao mbalimbali ya dunia, lakini watu watausikia hivi, lakini hawataupata kwa sababu haukutokana na wao katika mahesabu ya kiroho. Yeyote aliyotokana na Yesu, Bwana aliniambia hivi, watoto wangu wataujilia ujumbe, hata kama unapingwa namna gani duniani, watoto wangu wataufuata nini? Ujumbe, kwa sababu ujumbe tulikuwa nao kutoka zama za Roho. Na sisi tutafute makapi wateule, sisi tunatafuta nini? Tunatafuta mchele ule, Bwana, tunatafuta ule mpunga wenyewe, wateule wake ule ndio tunatafuta, sisi tunatafuta makapi. Wateule pata shida.
Amina.
Target yetu ni hiyo, tunataka mteule Yesu arudi kutoka kwenye zama zake, zama za maumbo arudi katika zama za Roho. Yesu anazungumza hapa, nyinyi mmejaliwa. Kwa nini tumejaliwa? Wao watatazama. Rudia pale ndugu yangu ili tuweze kulipata, tupate kwa hesabu haya. Ndio akasema,
Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali
amina. Siri hizo ni zipi? Ni ujumbe wa saa yako. Paulo na Ireneo wakati wa Simba, Martin na Kolumba wakati wa ndama, Martin Luther na John Wesley wakati wa mwanadamu, Elia umeenda William Branham, Elia umetano wakati wa tai. Ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Ehe, wao
bali wengine kwa mifano, ili wakiona
wengine kwa nini? Wengine kwa nini?
kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe.
Kwa mifano. Halafu sikilizeni jamani, Yesu huyu Mungu mfunuzi we, ili wengine wakitazama wasione.
Amen.
Yaani wana macho ya kibiolojia wakitazama, kumbe sisi tunatazama katika ufunuo wa Roho. Na hapo ndio chenga ambayo Mungu alifanya katika mahesabu.
Amina.
Hauipati katika mawazo ya kidunia, hupati katika akili za ulimwengu, bali unapata kwa njia ya ufunuo wa Roho. Ndio maana ujumbe unaona unahubiriwa hapa. Bwana ujumbe unahubiriwa kila mahali sasa hivi.
Amina.
Watu wamepata zuri. Unasikika kwenye maredio. Bwana unasikika kwenye mitandao. Lakini watu wanaofuatilia wakiutazama hivi hawaoni. Wakitazama hawaoni Yesu. Kwa nini hawakuwepo kutoka kwenye zama za Roho? Hawakulipata hilo na hawawezi kulipata. Hata wafanyeje hawalipate. Atakayelipata lazima awe ni mteule wa Bwana, alichaguliwa na Yesu kutoka kwenye zama za Roho. Sasa naomba fungua chuo cha Nabii Isaya ndugu. Chuo cha Nabii Isaya sura ya 6. Yesu alirejea mambo haya kutoka kwa nabii. Mlazo. Yesu alirejea haya kutoka kwa nani? Kutoka kwa nabii. Mlazo.
Amina.
Lazima watu walipata katika mahesabu kiroho. Yesu alirejea kutoka wapi? Kutoka kwa nabii ambaye yeye mwenyewe ndiye aliyemfunulia. Mlazo.
Amen.
Yes. Naomba fungua chuo cha Nabii Isaya sura ya 6 mstari wa 8 sawa mpaka wa 10. Hebu tusome pia tuone mahesabu haya yanasemaje. Sikia huyu Nabii Isaya anatabiri katika mahesabu. Yesu anatokea, Mungu yule yule aliyesema na Isaya ndio yule alivaa umbo, anafanya reference. Sikiliza hiyo, Isaya anazungumza, ndio.
Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema,
Kwani alisikia sauti ya watu watatu?
hapana,
Sauti ya Bwana. Na Yesu anajulikana kama nani? Bwana. Yule Bwana wa Agano la Kale ndio Bwana wa Agano Jipya. Huyo hapo ndio.
ni mtume nani?
Ndio. Aha.
Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Amina.
Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Amina.
Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia, lakini msifahamu; fulizeni kutazama, lakini msione.
Aha. Aha. Lakini msifahamu. Aha. Mlipata hiyo?
Amina.
Fulizeni kusikia lakini msioni, msifahamu.
Kusikia, lakini msifahamu; fulizeni kutazama, lakini msione.
Eh? Eh? Sasa hapa ndiko wanatheolojia wa dunia wamedanganya dunia. Wanasema hapa Yesu ndiye alisema nitume mimi Bwana. Mungu anazungumza na Isaya nabii. Isaya anajibu kwa lugha ya ufunuo. Isaya anaambiwa nenda kaseme nao, lakini watafuliza kusikia, lakini hawataelewa.
Isaya alikuwa anachora mahesabu ya neno la Bwana litakalotumwa duniani litavaa umbo ambalo ni Yesu mfunuzi wa mambo.
Amina.
Huyu hapo Yesu anakuja anarejea kitu kile kile. Watu walipaswa warudi kwenye Agano la Kale wamwangalie Yesu wapi alikuwa anatumia michoro yake katika mahesabu kujibu mahesabu yake mwenyewe katika mahesabu ya kiroho. Watu wamepata zuri hapa, mmenielewa vizuri hapa. Lazima ujue ulikuwa wapi. Hawa mashetani wanavaa umbo, hawa hawawezi kumpata Mungu yule, hawa hawawezi kwenda na Yesu kwa sababu makemeo ya Yesu hawayataki, kwa sababu sio asili yao. Hawakutokana na Yesu toka zama za Roho, hawakutokana na Mungu toka zama za Roho. Ndio maana Yesu anasema watatazama lakini hawataona, watasikia lakini hawatafahamu. Kwa nini? Hawakuwepo na Yesu kutoka zama za Roho. Yoyote aliyekuwa na Yesu kutoka kwenye zama za Roho lazima atarudi pale alipokuwa. Na niliwaambia zama za Roho na zama za maumbo yote ni sawa katika ufunuo. Zama za maumbo tunatoka kwenye misingi ya dhambi, tutarudi kwenye wazo kuu la Yesu, Mungu mfunuzi wa mambo, ambaye anajulikana kama Theologos au Elohim Logos, au tunamjua kama Teofilo. Unapata vizuri Teofilo tukufu, mambo ya shiri, mfunuzi wa mambo.
Amina. Hilo.
Umepata vizuri? Watu wamenielewa vizuri? Lazima mlipate uteule ili ujue ulikuwa wapi wewe mteule, ulikuwa wapi kutoka zama za Roho. Urudi pale ulipokuwa katika mahesabu, ili ule lile tunda lililotoka kwenye zama za Roho. Kwa tunda la zama za Roho ndio tunda la zama za maumbo. Kula hilo katika mahesabu ili uweze kurudi pale ambako Mungu alikusudia wewe. Watu wamepata vizuri? Kwa unaona Yesu anafanya reference hii, chuo cha Nabii Isaya kinafanya marejeo haya katika mahesabu ya kiroho. Umepata vizuri? Leo wanatheolojia wanakwambia yale kule mbinguni Yesu akasema nitume mimi Bwana. Yesu ne? Nitume mimi. Wanatumia ile andiko kumbe wanalitumia mahali ambako sio kwake. Umeelewa vizuri? Wanafanya makosa ya kimahesabu na lazima watubu dhambi, kwa sababu wasipotubu Yesu atawaangamiza katika moja siku ya mwisho. Kwa tunarudi pale kwamba mlichaguliwa teule kutoka kwenye zama za Roho. Nyinyi hamkutokana na zama za maumbo. Watu wamepata vizuri? Yeyote aliye nacho kutoka kwenye zama za Roho ataongezewa. Bali yule ambaye hakuwa nacho kutoka kwenye zama za Roho wala hakuwepo kutoka kwenye zama za Roho za Yesu Mungu mfunuzi wa mambo pamoja na watoto wake, kama hakuwepo hawezi kuupokea ujumbe wa Yesu. Kama ilivyokuwa ujumbe wa Paulo haukupokelewa na wale ambao hawakuwepo kutoka kwenye zama za Roho. Kama wakati wa Ireneo na ujumbe wake waliopokea ni wale waliokuwa kwenye zama za Roho. Kama wakati wa Martin, kama wakati wa Kolumba, jumbe zao zilipokelewa na wale waliokuwa kwenye zama za Roho. Kama vile Martin Luther na John Wesley, jumbe zao zilipokelewa na wale watu wa kizazi chake kutoka kwenye zama za Roho. Kama ilivyotokea wakati wa Eliya wa 400 William Branham na moja siku hizi Eliya wa 500, namna itakavyokuwa itakuwa vile vile kutoka kwenye zama za Roho. Wale wote waliokuwa kutoka kwenye zama za Roho watapokea ujumbe wa saa. Ujumbe wa nane wa kanisa utapokelewa na wale tu waliokuwa na Yesu kutoka kwenye zama za Roho. Watu wamepata shule hiyo, mnanielewa? Walipata katika mahesabu lisikupite. Sasa naomba ndugu yangu fungua sasa, fungua Yohana Mtakatifu ili tuunganishe mambo haya ili watu waweze kulipata. Soma ukilipata litakusaidia. Sawa? Ukilipata litafanya nini? Litakusaidia mteule Yesu. Tunapokwenda kwenye ujumbe huu wa Yesu leo ni siri za 10, tunda la wakati wako katika mti wa nini? Katika mti wa uzima, ili uweze kulipata katika mahesabu ya kiroho. Kwa sababu usipolipata huwezi kwenda. Sasa naomba fungua ndugu yangu, sawa? Fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 7, sawa? Yes. Sura ya 7 anza mstari wa 33, sawa? Mpaka mstari wa 44. Hebu tusomee hapo pia.
Amina.
Yes.
Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka. Mtanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo ninyi hamwezi kuja. Basi Wayahudi wakasemezana, Huyu atakwenda wapi hata sisi tusimwone? Ati atakwenda kwa utawanyiko wa Wayahudi wa Wayunani na kuwafundisha Wayunani. Ni neno gani hilo alilosema, mtanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo ninyi hamwezi kuja? Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye
Sikiliza hiyo. Kwa habari ya nani?
ya Roho
Yesu anasema na bado kitambo kidogo sitakuwa pamoja nami, narudi kule ambako yeye aliyenipeleka. Yesu nilimwambia Mungu ni roho. Mungu alivaa umbo. Mungu ilibidi arudi katika zama za roho. Ndio maana anasema yeyote atakayeniamini mimi ni sawasawa na chemchemi za maji zitabubujika kutoka kwake. Maandiko hapa anasema alisema kwa habari ya nani? Ya roho. Wataipata kwa sababu hiyo ndio roho katika mahesabu ya kiroho. Endelea ndugu yangu, ndio.
Ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, watampokea baadaye.
Wale wamwaminio Yesu watampokea huyo roho baadaye, na huyo roho tunayezungumza naye ni yule ambaye alifanya unabii na kutabiri katika zama za roho, tukiwa naye ambaye ni Yesu.
Kwa maana
Roho.
Amen.
Endelea ndugu yangu, ndio. Na wale waliomwamini ni wale ambao walikuwa kutoka kwenye zama za roho, sio zama za maumbo. Yesu haaminiwi kwenye zama za maumbo. Yesu aliaminiwa kutoka kwenye zama za roho. Zama za maumbo ni marejeo tu.
Amina.
Ndio maana uzao wa Ibilisi hauwezi kumwamini Yesu, hawakuwa naye kutoka kwenye zama za roho.
Amina.
Ndio maana leo wanatoka na mambo machafu ulimwenguni. Bwana Mungu akawathibitisha kwamba wao sio wa Yesu.
Amina.
Watampata zote. Ndio, endelea ndugu yangu.
Kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Amina. Amina.
Basi wengine katika mkutano walipoyasikia maneno hayo walisema, hakika huyu ndiye nabii yule
Sikia, hakika huyu ndiye nabii yule.
yule.
Yupi huyo nabii yule?
Wengine
Yupi? Soma Ufunuo sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Sawa?
Amina.
Sijakwambia usome. Wewe rejea kwenye Ufunuo sura ya 10. Anaonekana nabii yule anashuka. Mungu mfunuzi wa mambo akitumia huduma mbili ya Eliya 4 Eliya 5. Atasema nyuma ya pazia kuzungumza na ulimwengu. Huyo hapo tunazungumza habari za Yesu, mfunuzi wa mambo. Ndio ndugu yangu, endelea.
Amina.
Amina.
Wengine walisema huyu ndiye Kristo. Wengine wakasema, je, Kristo atoka Galilaya?
Sikiliza hii. Wengine wakasema huyu ndiye Kristo. Kristo manake ni Mungu aliyevaa umbo. Kristo manake ni Masihi. Masihi au mpako mafuta, na hayo mafuta ni Roho. Mungu atakuwa mkamilifu ndani ya mtu ambaye ni Yesu tunazungumza habari zake.
Amina.
Na umbo lake halikutokana na hitilafu yoyote ya kibiolojia. Yeye alikuja katika mahesabu ya ufunuo Roho. Mariamu mimba yake ilitungwa kwa Roho, haikutungwa kwa mbegu ya kibiolojia, kuonyesha kwamba yeye ndiye Mungu mkuu, mwamba mashuhuri wa zama zote. Tunazungumza habari zake, mtengua dhambi, mfuta dhambi, mashuhuri wa zama zote.
Amen.
Wengine wote makuhani wa Agano la Kale walikuwa wakifunika dhambi. Balazo makuhani wote wakuu wa Agano la Kale walienda mara moja tu patakatifu patakatifu mwezi wa 7, siku ya 10 ya mwezi. Balazo walikwenda kwa damu ya ng'ombe, walikwenda kufunika dhambi.
Amen.
Huyu ndiye mfuta dhambi pekee, mfuta dhambi wa zama zote kuwahi kutokea katika historia ya uwepo wa vizazi wakao juu nchi.
Amen.
Tunazungumza habari za Yesu, mfunuzi wa mambo, mfuta dhambi huyo Bwana na anafuta dhambi ya nani?
Amina. Amina. Amina.
Dhambi ya watakatifu. Dhambi ya watenda dhambi hawezi kufuta. Yesu hakuja kufuta dhambi ya watenda dhambi, bali Yesu alikuja kufuta dhambi ya wasiotenda dhambi, bali walitenda dhambi kwa namna ya michoro tu ya mahesabu. Ndio maana tumerudi kwenye ujumbe wa saa.
Amina.
Amen.
Nazungumza habari za Yesu.
Amina.
Kwa maana Yesu kwenye hii Biblia ya Kiebrania umeiona hiyo tele yenye vitabu 66, Agano la Kale vitabu 39 na Agano Jipya vitabu 27. Kujumlisha unapata ngapi? Vitabu 66 na sita na sita, ukiweka alama kujumlisha unapata namba 12. 12 ni ule mraba wa Mungu pamoja na watoto wake. Mkono wako wa kuume wa mraba huo 3, chini ya mraba wako 3, mkono wako wa kushoto 3, na pale juu ya mraba wako 3. Ukiweka 4 mara 3 unapata ngapi? 12. Makazi ya Mungu pamoja na watoto wake. Musa anatokea kwa hesabu ya 3 3 3 3 kila upande. Hesabu sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 31. Makabila matatu upande wa mkono wako wa kuume ilikuwa Beramu ya mashariki. Chini ya mraba wako iliitwa Beramu ya kusini, makabila matatu. Mkono wako wa kushoto iliitwa Beramu ya magharibi, makabila matatu. Pale juu ya mraba wako aliweka Beramu ya kaskazini, makabila ngapi? Matatu. Yesu anatokea mkono wako wa kuume, mraba huo huo, mkono wako wa kuume katika mahesabu ya kiroho. Bwana naposema mraba huo unazungumza mraba wa pili wa ufunuo wa Agano Jipya.
Amen.
Yesu anatokea mkono wako wa kuume, unaweka mitume watatu. Chini ya au kwa Beramu ya kusini weka mitume watatu. Mkono wako wa kushoto weka mitume watatu. Na pale juu weka mitume ngapi? Mitume watatu katika mahesabu. Unarudi kwenye Agano la Kale, Hesabu sura ya 2. Utaona vizuri. Mstari wa kwanza mpaka 31. Mkono wako wa kuume ambao Beramu ya mashariki unamweka Yuda, Isakari na Zabuloni. Chini pale ya mraba wako ambao ni Beramu ya kusini, Bwana unamweka Reuben, Simeon na Gadi. Mkono wako wa kushoto, Bwana, au Beramu ya magharibi unamweka Ephraim, Manase na Benjamin. Na pale juu ya mraba wako ambao ni Beramu ya kaskazini unamweka na Dani, Naftali na Sheri. Unahama unakuja kwenye mraba wa pili unaochora tena marefu na mfano sawa unaofanana na ule ule. Bwana unauona kabisa upande wako wa kuume ambao ni Beramu ya mashariki, mweke hapo Petro. Bwana mweke hapo mtume Petro. Watu wamepata vizuri. Mweke Petro, Andrea na Filipo. Chini ya mraba wako ambao ni Beramu ya kusini, Bwana mweke pale Yakobo. Yakobo anakaa na Bartolomayo na Tomaso. Mkono wako wa kushoto wa mraba wako, Bwana mweke hapo au kwenye Beramu ya inaitwa Beramu ya magharibi au mkono wako wa kushoto wa mraba, Bwana mweke Yohana. Yohana anakaa na Mathayo mtoza ushuru pamoja na Yakobo wa Alfayo. Na pale juu ya mraba wako anakaa Paulo kwenye eneo lile la mwenye uhai mfano wa tai, au unazungumza habari ya pale juu ya mraba wako kwenye Beramu ya kaskazini, Bwana unamweka pale Paulo anakaa pale, lakini Paulo anakaa na mtu mmoja anaitwa Yuda Tadayo, Bwana na anakaa na Simoni, sawa, na Simoni Mkananayo. Kwa utagundua hesabu ni zile zile 3 3 3 kila upande katika mahesabu ya kiroho. Kwenye Agano la Kale unamkuta Yuda kwenye eneo la Beramu ya mashariki, chini ya mraba wako eneo lile Beramu ya kusini anakaa Reuben kama mwenye uhai. Bwana mkono wako wa kushoto ambao nilikuita Beramu ya magharibi anakaa Ephraim kama mwenye uhai, na pale juu ya mraba wako anakaa Dani kama mwenye uhai.
Amen. Amina.
Utapata wenye wale wanne. Alafu utapata namba 2 2 2 kila upande. 2 4 mara 2 namba 8, 8 na 4 ngapi? Unachukua 4 na 8 unapata namba 10, namba 12. Unakuja kwenye mraba wa pili wa Agano Jipya. Unamwona, unamchukua Petro, Yakobo, Yohana na Paulo. Beleza, Petro anakaa kwenye Beramu ya mashariki ya mkono wako kuume. Chini ya mraba wako anakaa Yakobo Beramu ya kusini. Mkono wako wa kushoto anakaa Yohana kwenye Beramu ya magharibi, na pale juu ya mraba wako anakaa Paulo kwenye Beramu ya kaskazini. Unampata Paulo, alafu utapata mitume huyo huyo kila 4 mara 2 utapata namba 8. Namba 8 unaiweka pembeni, unachukua namba 4 jumlisha namba 8 unapata ngapi? Namba 12. Ni huyu Yesu unazungumza. Utapata namba 12 Agano la Kale kuja namba 12 Agano Jipya. 12 Agano la Kale, 12 Agano Jipya, kujumlisha unapata ngapi? 24 katika mahesabu ya kiroho. Na 24 ndio unaipata kwenye Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Tunazungumza habari za Yesu. Na hiyo Ufunuo 4:1 mpaka 8 ndio kile kitabu kidogo kinachoonekana kwenye Ufunuo sura ya 10 mstari wa 2. Kitabu kidogo kimefunuliwa, kina pande mbili, kina mraba wa kwanza na mraba ngapi? Wa pili. Mraba wa Agano la Kale katika muhuri wa maumbo na mraba wa Agano Jipya katika ufunuo wa Roho. Na yote mawili ni sawa katika mahesabu ya kiroho. Tunazungumza habari za mambo mashuhuri Yesu, tunazungumza mambo. Unaeleza Yesu wateule. Haya, unaona huu mraba wa Agano la Kale na mraba wa Agano Jipya. Haya ndio makazi ya watakatifu tuliokuwa kutoka kwenye zama za Roho, tunatoka kwenye zama za Roho tunarudi kwenye zama za, tumekuja kwenye zama za mambo, tunatoka kwenye zama za mambo tunarudi tena kwenye zama za nini? Za Roho. Ndio anaonyesha kitabu chenye pande mbili.
Akionyesha watoto wake walikuwa kwanza tulikuwa rohoni, baadaye tukaja mwilini, tukatoka mwilini tukarudi wapi? Rohoni. Ni Yesu. Naomba full chart hapo nionyeshe kitu hapo. Nazungumza habari za mwamba wa shule, Yesu mfunuzi mambo. Ili ujue mtakatifu wa Bwana, usiige mifumo ya ulimwengu, usiige mitindo ya fashenia za mashetani ya ulimwengu huu ambayo imeamua kumwacha Mungu. Umeelewa? Wameasi toka asili, ni mawe yaliyoasi toka asili, usiyafuate hayo. Umeelewa? Angalia hapa wateule, unachora mraba wako wa kwanza huu hapa, na hapa unachora mraba ngapi? Hii huku ni agano la maumbo, agano la kale. Hili huku ni agano nini? Agano la Roho. Umeelewa hapa?
Amen.
Niliwaambia upande huu huku unamwandika Yuda. Yuda. Hapa unamwandika nani? Unamwandika Reuben. Reuben. Mkono wako wa kushoto wa mraba wako unamwandika Ephraim. Hapa juu ya mraba wako, umeelewa? Mwandike Dani.
Amen.
Yuda alisimamia Isakari na Zabuloni. Reuben akasimamia Simeon na Gadi. Umeelewa vizuri? Ephraim akasimamia Manase na Benjamin. Alafu Dani akasimamia Naftali na Sheri. Hilo unamaliza kwenye Agano Kale. Kwa hiyo Yuda, Reuben, Ephraim na Dani wanapata wenye wao ngapi? Wanne. Alafu upande huu unampata Isakari na Zabuloni. Hapa unampata Simeon na Gadi. Kwa hiyo Isakari na Zabuloni unapata namba 2. Hapa unampata Simeon na Gadi namba ngapi? 2. Manase na Benjamin ngapi? 2. Naftali na Asheri ngapi? Kwa hiyo utapata 4 mara 8. Maana 4 mara 2 unapata ngapi? 8. 4 kujumlisha 8 unapata ngapi? 12. Mraba huu hapa tunazungumza habari za Yesu. Tunakuja kwenye Agano Jipya huyu. Mwamba wa shauri hapa. Kumbuka hapa katikati kakaa mmoja tu, Yesu, mfunuzi wa mambo. Anajifunua mwenyewe. Na ikumbukwe wateule, Yesu ni Mungu Roho, lakini Mungu huyu Roho alikuja akavaa umbo kuleta anwani mbili hizi za ukombozi. Kwa hiyo Yesu ndiye anwani yetu ya uwepo wetu katika ufalme. Watu wameendelea vizuri. Kwa hiyo unakuja hapa nimekwambia Agano Jipya, huku mwandike Petro, Mtume Petro. Hapa chini hapa, sawa? Hii ambayo tumeona huku ni Hesabu. Hesabu sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 31. Hapa ni Petro anatokea kwenye mkono wako wa kuume au inaitwa Belama ya Mashariki. Basi chini hapa anaandikwa Yakobo, Yakobo. Mkono wako wa kushoto wa mraba wako hapa, sawa? Mwandike Yohana, Yohana mtume. Na hapa juu mwandike nani? Mwandike Paulo. Watu wamepata vizuri. Petro anakaa na Andrea na Filipo. Andrea na nani? Na Filipo. Yuda, amini Yakobo anakaa na Bartolomayo. Bartolomayo na nani? Na Tomaso. Watu wamepata vizuri. Yohana anakaa na Mathayo mtoza ushuru pamoja na Yakobo wa Alfayo. Watu wamepata vizuri. Alafu Paulo anakaa na nani? Anakaa na Yuda Tadei pamoja na Simoni Mkananayo. Utagundua kabisa Petro, Yakobo, Yohana na Paulo walikuwa ni wenye uhai wanne. Huku unamchukua Andrea na Filipo utapata namba 2. Bartolomayo na Tomaso utapata ngapi? 2. Na hapo unapata Mathayo na Mathayo na Yakobo utapata ngapi? 2. Na hapa juu kwenye eneo la Paulo anakaa Yuda Tadei pamoja na Simoni Mkananayo utapata ngapi? Utapata 4 mara 2 unapata ngapi? Unapata 8. Kwa hiyo 4 kujumlisha 8 unapata ngapi? Namba 12. Yule pale unapata namba 24, kwa maana 12 Agano la Kale, 12 Agano Jipya. Maana yake nini? Sisi tulikuwa na Yesu kutoka kwenye zama za Roho. Tukatoka kwenye zama za Roho tukaja kwenye zama za nini? Za maumbo. Tunatoka kwenye zama za maumbo tunarudi kwenye zama nini? Za Roho. Na Yesu Mungu mfunuzi huyu, yeye alitabiri akiwa kwenye zama za Roho. Mwanzo akatabiri kizazi chake, alafu akatoka kwenye zama za Roho akaja kwenye zama nini? Za maumbo, alafu akatabiri vile vile. Ndio Yesu alipotokea alirejea michoro ile ile kama Musa alivyoitengeneza. Tumepata sio? Musa alifanya nini? Tuliona hii. Naomba fungua hapa vizuri ili watu waweze kupata. Niliwaambia Musa aliandika vitabu vitano, hii inafahamika, sawa? Unachora mraba wako mrefu na mfano sawa. Katikati andika kitabu cha nini? Kitabu cha Mwanzo, sawa? Mkono wako wa kushoto mraba andika kitabu cha Kutoka. Kutoka. Chini mraba wako andika kitabu cha Mambo ya Lawi. Wala mkono wako wa kushoto andika kitabu cha Hesabu. Chini mraba wako andika nini? Torah. Utaona hesabu hizi. Mbona nzuri? Tukasema kitabu kinachofuata Yoshua. Chukua manabii wote, vitabu vyote vya manabii Waamuzi mpaka Malaki. Vesha ndani ya Yoshua, yule Yoshua mveshe ndani ya na huyo mwanzo bila shaka ni Yesu. Utamgundua Yesu ndiye aliyegawa ile nchi kwa vipande 12 katika taifa la Israeli. Mungu alikuwa anatabiri makazi ya watakatifu katika zama zinazokuja. Kama tulivyokuwa kwenye zama za roho, ndivyo tunaenda kukaa hivi. Zama za maumbo, kutoka kwenye zama za maumbo tunarudi tena kwenye zama za roho.
Amina.
Yesu anatutambua kwa aina ya ujumbe wa saa yako na makazi yako wewe Mungu aliyechagua kutoka kwenye zama za roho. Ndio maana Yesu analeta ujumbe ili ujue mteule, tunda lako ni lipi katika mahesabu ya kiroho. Wataelewana vizuri. Kwa hiyo unamaliza huu mchoro wa kwanza, unakuja mchoro wa pili. Sawa, unachora mraba wako wa pili tena hapa, sawa? Chora marefu na mapana sawa. Nikamwambia Yesu alipotokea ilimbidi kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa kwenye zama za roho. Sasa kavaa umbo, lazima ayajibu maandiko katika mahesabu. Ndio maana Yesu alipokuja, watu wengi wanahisi kwamba Yesu alipotokea ni kama alikuja na kitu kipya. Yesu alikuwa anathibitisha agano la kale kutoka katika anwani ya maumbo kuja kwenye ufunuo wa roho, ili watakatifu tuweze kurudi kule tulikokuwa katika Bwana. Katika mahesabu ya kiroho, watu wamepata vizuri. Unamwona mwamba anatokea huku, mkono wako wa kuume anatoa Mathayo Mtakatifu anamwandika mwamba mashuhuri Yesu. Chini mraba wako anaandikwa Marko nani? Marko Mtakatifu. Sawa? Mkono wako wa kushoto mraba wako anaandikwa Luka Mtakatifu. Juu ya mraba wako anaandikwa nani? Yohana Mtakatifu. Kitabu kinachofuata ni Matendo ya Roho au inaitwa Matendo ya Mitume. Bwana aliniambia ni Matendo ya Roho. Chukua yale matendo ya Roho, chukua nyaraka zote zile za Roho ambazo Mungu alitumia maumbo ya manabii, maumbo ya mitume ya Kiebrania. Basi chukua Warumi, Wakorintho wa kwanza, wa pili, nenda mpaka kitabu cha Ufunuo. Vesha ndani ya matendo ya Roho, chukua matendo ya Roho, vesha mmoja mwamba mashuhuri Yesu. Utagundua kwamba Yesu ndiye aliandika zile nyaraka. Yesu ndiye aliyekemea. Yesu ndiye aliondoa mapambo na fashion ndani ya kanisa. Watu wa vizuri. Utagundua makatazo yote ambayo Yesu alifanya kutoka katika michoro yake. Kwa utamgundua Yesu ni yule yule. Kwa namba 24 maana yake ni Mungu anathibitisha tulikuwa kwenye zama za roho, tumekuja kwenye zama za maumbo, tumetoka kwenye zama za maumbo, tumerudi kwenye zama za roho.
Roho.
Katika wazo lile lile la Mungu asiyebadilika. Mnaelewa vizuri wateule?
Amina, amina.
Watu wamepata vizuri. Fungua nyingine teule. Sasa hapa maana ukija kwa Yesu alipotokea, maana yake unafanya hivi. Sawa? Kutoka Mambo ya Walawi, Hesabu na Torati. Chukua kitabu cha Yoshua, manabii wote vesha na Yoshua, invesha pamoja. Unakuja huku unaandika Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Chukua Matendo ya Mitume ambayo ni matendo ya Roho. Chukua nyaraka zote za Warumi mpaka Ufunuo. Vesha ndani ya matendo ya Roho. Vesha hapa utagundua kitabu kidogo fulani kimefunguliwa. Na ndani kinataja anwani mbili. Anwani ya maumbo kuja anwani ya Roho. Mungu alikuwa anasema walio rohoni wataanguka kwenye maumbo, na waliokuwa katika hao maumbo, kwa sababu walikuwa na uchaguzi kwenye roho, watarudi kwenye nini? Kwenye roho. Tuache kitabu kidogo, Ufunuo sura 10 mstari wa 2. Sasa iweje leo watu wa mataifa hawataki kurudi katika zama zao za roho, wanataka kuishi kwenye zama za maumbo na kufuata fashion za mtindo wa ulimwengu huu? Haiwezekani wateule. Eva, hawa nirudie shaka, lazima wawe mashetani yaliyovaa maumbo. Hawezi kuwa wateule. Wala sura hawakuchaguliwa Yesu kutoka zama za roho. Ndio maana leo nataka niwaonyeshe jambo hapa, wewe ambaye ulichaguliwa na Bwana, ili ujue kwamba tunda utakalokula kwenye roho ndio tunda unalokula kwenye zama za maumbo. Tunda unalokula kwenye zama za maumbo ndio tunda unalokula wapi? Kwenye zama za roho. Na yote mawili ni sawa katika Ufunuo. Yote mawili ni sawa katika Ufunuo. Tunachokifanya leo hapa, tunapokemea dhambi, tunapoona wamama wanaanza kurudi kwa Bwana, maana yake ni unakuwa unathibitisha wewe ulikuwa wapi kutoka zama za roho, na hicho ndicho wokovu wako. Yaani ukiona ujumbe unapenya ndani, alafu kunatokea na badiliko hilo ambalo halitokani na force yoyote, inatokana na moyo wako kumpenda Bwana. Jua kabisa ndio mwito, na huo ndio nini? Wito kwamba ulikuwa wapi kutoka zama za roho. Na huo ndio wokovu. Huo ndio wokovu. Sio wokovu wa wanawake kuvaa makaptula na masuruali. Leo kuhubiri Injili saa hii kanisa bana, hapana she. Ha! Nani aliyokuambia usipovaa suruali wewe utakufa? Balozi hapa. Rudi kwa Bwana, hautakufa. Lakini Yesu alisema utakufa. Balozi hapa. Utakufa katika roho na utakufa katika mapigo ambayo Yesu alifanya ataleta katika moja ya siku za mwisho. Ndio tunakemea dhambi, watu warudi katika mahesabu. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo ilivyo. Tusiposema kweli huwezi kwenda, huwezi kuokolewa. Yesu aliniambia, narudia tena, aliniambia wanafashenia mbinguni hawapo. Wana mitindo hawapo mbinguni. Wanafashenia mbinguni hawapo. Wao waume wao wanawake mbinguni hawapo. Mbinguni walikuwa watu waliochaguliwa na Yesu kutoka kwenye zama za, na tulipewa maadili na Yesu. Tulipewa mwelekeo kwa sababu Yesu alituonyesha Iangalieni dunia ile pale, angalia yatakayoendelea duniani, angalia Ibilisi atakuja na fashions na mambo machafu ulimwenguni. Yesu alituonyesha kabla hajatokea. Tukiwa kwenye zama za roho. Leo iweje leo wewe umeshikilia dunia hivi, alafu unasema napiga pambio unakwenda mbinguni? Mbingu ipi hiyo? Ipi utakakwenda nayo wewe? Huwezi kwenda. Na wengine leo wanajidanganya kwa sababu wanakwenda viongozi wa kidini wanawabariki, wakiwaweka mikono juu, wanajua watakwenda. Hakuna mwanadamu aliyevaa umbo ambaye alizaliwa kwa mbegu ya mwanaume, aliyezaliwa kutoka kwenye tumbo la mwanamke, ambaye ana mbingu dunia, ana mbingu, hayupo. Hayupo huyo mtu, never, hayupo. Wengine wanakuambia makazi ni hapa hapa duniani. Umeelewa? Umeelewa?
Amen.
Huyo kawadanganya, hakuna hicho kitu.
Amina.
Hakuna hicho kitu.
Amen.
Hapo pameoza, tunapaswa kuondoka sisi.
Amina.
Turudi katika zama za roho. Yesu asafishe, aondoe ulimwengu huu ili tuingie katika ulimwengu mwingine.
Amen. Amina. Amen.
Wataona vizuri. Hakuna kitu kama hicho katika mahesabu ya kiroho, haipo. Ni hatari sana kulea dhambi ndani ya makanisa. Yesu aliniambia, akaniambia unaona makanisa haya? Siku moja aliniletea kwenye maono, akaniambia umeona makanisa? Kuna siku moja nimeenda mahali nikaona kanisa moja zuri. Nikasema ah, Mungu wao makanisa mazuri. Bwana akanionyesha kwenye ulimwengu wa roho, akaniambia angalia sasa. Wewe unasema zuri ya hilo hapo. Katika roho limechakaa. Halipendezi wala halivutii. Kiwango ambacho Yesu anapolitazama. Kwa nini halitabiri kile ambacho Yesu alikisema kwenye zama za roho? Bali yanayoendelea ndani ya makanisa, watu wamelewa na mifumo na mitindo ya dhambi ambayo Yesu haitaki. Ukikemea leo watu hawataki. Hawataki kabisa. Hawataki kabisa. Hawataki kabisa. Wanasema da, hii hapana. Umeelewa? Lakini tunaeleza nini? Ndio maana kitabu hiki hapa kinafunuliwa. Kitabu cha Ufunuo sura 10 mstari wa 2, kile kinachoonekana. Na mwana wa ushuhuri yule nabii, umeelewa? Nabii yule yule. Hiki hapa kinafunuliwa katika mahesabu hii hapa. Yesu anakuja katika mahesabu ya kiufunuo. Anaonyesha kitabu hiki akionyesha watakatifu semeni hapa. Ukisoma huku anwani huku unajiona ulikuwa kule. Ukisoma huku unajiona huko chini, lakini chini una kitu ulichonacho kwenye zama gani? Ndio maana ujumbe ukija unakutoa. Yote mawili ni sawa katika ufunuo. Watu wamepata zuri. Yote mawili ni sawa katika ufunuo. Ndio maana leo unasikia watu wanakuambia agano la kale limepitwa na wakati. Agano la kale ndio agano jipya. Na yote mawili ni moja. Tofauti ni kwamba agano la kale ni agano la muhuri wa maumbo. Na agano la jipya ni agano la muhuri wa nini? Muhuri wa roho. Lakini agano la kale na agano jipya ni moja. Narudia tena leo. Agano la kale na agano jipya ni moja katika ufunuo. Yaani ukichukua agano la kale na agano jipya ukiyachunguza katika ufunuo wa roho ni agano hili moja. Watu wamepata shule. Ni agano moja. Kwa nini? Kilichoelezwa kwenye agano la kale Mungu alikificha kwa lugha ya maumbo kuelezea cha rohoni. Kwenye agano jipya Mungu anafunua cha rohoni kutoka kwenye maumbo. Yote mawili ni sawa katika ufunuo. Tofauti ni kwamba tu agano la kale ulikuwa ni mchoro wa maumbo kuonyesha kwamba watakatifu tulianguka kwenye dhambi katika lugha ya maumbo. Agano jipya linatuonyesha kwamba watakatifu tunarudi wapi? Rohoni. Wakati huo agano jipya linatuonyesha tulikuwa kwenye zama za roho. Kutoka kwenye zama za mwili tukaja kwenye zama za maumbo. Kutoka kwenye zama za maumbo tunarudi wapi? Zama za roho. Na yote mawili ni sawa katika ufunuo. Ndugu zangu, mnanielewa vizuri?
Amina.
Sasa angalia hapa sasa, kutoka kwenye zama za roho nini kilitokea? Niliwaambia Mungu alichokifanya katika mahesabu. Kuja kidogo ndugu yangu. Mungu alifanya hivi ili uweze kulipata hilo. Kulipata vizuri. Niliwaambia Adamu alipotokea kwenye zama za maumbo, Adamu Mungu alimweka katika mraba. Naomba hapa unisikilize vizuri sana ili sikupite. Adamu aliwekwa nini? Kwenye mraba wa mahesabu huu hapo. Huo ni mraba huo wa Adamu, na mraba wa Adamu ndio mraba wa watakatifu wote kutoka zama za roho. Na mraba wa Adamu ndio mraba ule ule wa watakatifu wote kuja kwenye zama za maumbo. Na mraba ule ule wa Adamu ndio ule mraba ule ule uliotoka kwenye zama za maumbo ya Agano la Kale kuja kwenye zama za maumbo ama zama za roho za Agano Jipya. Na yote ni sawa katika ufunuo. Na yote ni sawa, au unaweza kusema na yote ni moja. Yaani ule mraba wa watakatifu kutoka zama za roho ndio ule wa Adamu, Na ule wa Adamu ndio ule wa watakatifu wa Agano la Kale ambao ni Waebrania. Ule wa Agano la Kale wa Waebrania ndio ule ambao tunaozungumza leo Agano Jipya. Huo wote ni mmoja katika mahesabu ya kiroho. Sasa angalia Adamu alipotokea. Huyu ni Adamu yuko hapa. Weka hapa Adamu. Anwani ya kwanza ambayo Mungu aliweka katika njia ya michoro ili kuleta mahesabu ya ufunuo. Sasa mkono wako wa kuume mraba huu unaandika ufunuo. Unaweza kusema ni ufunuo wa Adamu. Mungu alimpa Adamu, au unaweza kuita akili ya roho au ufunuo wa roho, ama ndio akili ya Adamu au ufunuo wa Adamu kabla dhambi. Chini ya mraba wako hapa, umeelewa? Hapa Adamu alikuwa na uzima. Kwa hiyo unaweza kuita uzima wa Adamu au uzima wa roho. Mkono wako kushoto mraba wako, Adamu aliitwa nani? Aliitwa nani? Mwana wa Mungu. Naomba hapa mnisikilize vizuri, lisikupite. Kuna kitu ambacho Bwana anataka kukiachia kidogo ili uweze kulipata wote, lisikupite. Mara zote. Na hapa juu ya mraba wako hapa, utaelewa vizuri. Adamu alikuwa nani? Alikuwa na mamlaka. Sasa angalia hapa. Tulisema mraba wa Yesu, kwa sababu Yesu naye ana mraba wake. Haya yalikuwa ni makazi ya Adamu. Lakini Yesu ndiye aliyekuwa mkuu wa Adamu. Unachora mraba wako mwingine uveshe kwenye huu. Vesha kwenye huu ulioko hapa. Utagundua hivi, yaani utakachogundua hapa, Adamu kafungwa na mwamba mashuhuri Yesu, Mungu wa zama zote. Kwa mkono huu wa kuume kwenye eneo la ufunuo utagundua Adamu, yaani tunauita ufunuo wa Adamu, lakini Adamu aliutoa kwa nani? Kwa yeye. Hivi mnanielewa vizuri? Mkono wako huu wa chini ya mraba wako utagundua uzima wa Adamu, lakini Adamu aliutoa kwa nani? Kwa Yesu. Hivi mnanielewa vizuri?
Amen.
Alafu hapo utagundua Adamu ndiye mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Kwa nini mwana wa Mungu? Baba yake alikuwa nani? Yesu. Hivi mnanielewa? Kwa taratibu utalipata.
Amen.
Kuna kitu ambacho Bwana anataka kuleta. Na hapo utagundua Adamu ana mamlaka, lakini mamlaka alitoa kwa nani? Kwa Yesu. Hivi mnanielewa vizuri? Kwa utagundua Adamu alikuwa na ufunuo, lakini alitoa kwa Yesu. Adamu alikuwa na uzima, akautoa kwa Yesu. Adamu aliitwa mwana wa Mungu, lakini kwa nini mwana wa Mungu? Mungu wake Adamu aliitwa nani? Yesu. Mnanielewa vizuri? Umelipata hilo? Na Adamu alikuwa na mamlaka, ni kweli, lakini mamlaka alimpa nani? Yesu. Sasa Adamu alipotenda dhambi, Yesu sasa inabidi achukue nafasi ya Adamu. Yesu ndiko akaitwa, yeye anajiita mwana wa nani? Mwana wa Adamu kurejesha nini? Ufunuo. Yesu akaitwa mwana wa Ibrahimu kurejesha uzima. Yesu akaitwa mwana wa Mungu kumrejesha Adamu mwana wa Mungu. Na Yesu akaitwa nani? Mwana wa Daudi kumrejesha nini? Mamlaka. Huyu mmoja mwanadamu wa kwanza ambaye huyu ilikuwa ni anwani ya maumbo kutuchora sisi katika mahesabu ya kiroho. Leo Yesu anazungumza habari ya utakatifu wote katika pande nne katika mahesabu ya kiroho.
Amen.
Wataelewa vizuri.
Amina.
Mbele vizuri.
Amen.
Sasa kwa sababu Adamu alipata ufunuo kutoka kwa Yesu. Na Adamu ndiye alikuwa Bwana pale mwanzo, mwenye bi ndogo. Kwa hiyo Adamu akiitwa Bwana, maana yake Yesu alikuwa anaitwa nani? Bwana wa huyo Bwana. Hivi mnanielewa? Ndio Yesu anaitwa Bwana wa Bwana, ilitoka wapi katika mahesabu? Watu wamepata vizuri. Alafu Adamu alipata uzima kutoka kwa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu huyu ndiye Bwana wa majeshi. Ndiye Bwana nini? Wa majeshi kwa ajili ya kulinda uhai. Alafu hapa Adamu huyu hapa anaitwa mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Yesu anaitwa nani? Mungu wa miungu, kwa sababu Adamu alikuwa Mungu mdogo. Na sisi watakatifu tulikuwa miungu wadogo kutoka zama za roho. Watu wamepata sura. Hapa Adamu alipewa mamlaka, Yesu alimpa mamlaka. Yesu anaitwa nani? Kwa sababu aliyepewa mamlaka alikuwa ni mtawala. Kwa Yesu anaitwa nani? Mfalme wa wafalme. Au unaweza mfalme huyu alikuwa ni mfalme mkuu wa mfalme huyu. Kwa sababu kabla ya Yesu kuitwa Bwana wa mabwana, Yesu aliitwa Bwana wa Bwana. Umeelewa baba? Hivi mnaelewa? Kabla kuitwa Yesu Bwana wa majeshi katika zama za maumbo za Agano Jipya, amina, Agano la Kale, Yesu aliitwa Bwana wa jeshi. Jeshi huyo mmoja. Umenipata vizuri? Yesu wakati anaitwa Mungu wa miungu ni hakika, kwa sababu hapa palikuwa na Mungu mmoja mdogo mwenye m mdogo, Mungu mdogo huyu Adamu. Yesu akaitwa Mungu wa Mungu. Vizuri hapa. Na hapa mfalme alikuwa ni mmoja mdogo. Kwa Yesu akaitwa nani? Mfalme wa mfalme. Sasa baada ya anguko Yesu sasa anarejesha kizazi chake kutoka kwenye moja kuleta vizazi vya wanadamu tuliochaguliwa na Bwana kutoka kwenye zama za roho. Ndiko Yesu anabadilika anaitwa Bwana wa Bwana. Yesu anabadilika anaitwa Bwana wa majeshi.
Yesu anabadilika anaitwa Bwana, amini Mungu wa miungu. Alafu Yesu anabadilika anakuwa nani? Mungu wa nini? Amini mfalme wa wafalme. Kwa nini tunarudi kule kwenye zama za roho? Kwa sababu tukiwa kwenye zama za roho, Yesu yeye alituita sisi kuwa mabwana wadogo. Tulikuwa wengi. Kwa sababu upande huo alikuwa Paulo na Ireneo waliitwa mabwana. Bwana Martin na Kolumba na watu wao waliitwa nini? Mabwana. Watu wamepata sasa. Kwenye eneo la mwanadamu Martin Luther na John Wesley waliitwa nini? Mabwana. Kwenye eneo lakini mabwana wao ni wenye B ndogo, umeelewa vizuri? Kwa sababu mwenye B kubwa ni mmoja tu, Yesu. Na hapa juu, umeelewa vizuri? Yesu hapa kulikuwa na Elia wa 400, Elia wa 500, watu wao waliitwa mabwana. Kutoka kwenye mabwana tukabadilika tena. Sisi tukaita majeshi. Watu wewe. Tukaitwa majeshi. Yesu akaitwa Bwana wa majeshi. Watu wamepata vizuri. Kwa Paulo na Ireneo wakaitwa Bwana wa majeshi, amini wakaitwa majeshi. Yesu akawa Bwana wa majeshi. Martin na Kolumba wakaita majeshi, Yesu akaitwa Bwana wa majeshi. Martin Luther na John Wesley wakaita majeshi, Yesu akaitwa Bwana wa majeshi. Unaona vizuri? Kwenye eneo la Elia wa 500, Elia wa eneo la Tai, unaona vizuri? Unaona vizuri? Sisi tulikuwa majeshi pale, Yesu akaitwa nani? Bwana wa majeshi. Tukatoka hapo, tukaja kwenye aina ya tatu tena, unaona vizuri? Watu wamepata vizuri? Yesu alituumba sisi, Paulo na Ireneo waliitwa miungu, Yesu akawa nani? Mungu wa miungu. Watu wamepata vizuri? Martin na Kolumba na watu wao, unaona vizuri? Waliitwa miungu, Yesu akawa nani? Mungu wa miungu. Watu wamepata vizuri? Martin Luther na John Wesley na watu wao waliitwa miungu, unaona vizuri? Baada ya kuitwa miungu, Yesu akaitwa nani? Mungu wa miungu. Watu wamepata vizuri?
Amen.
Elia wa 500, Elia wa 400, ule wa Paulo, Elia wa 500 kwenye eneo la Tai waliitwa miungu, Yesu akaitwa nani? Mungu wa miungu. Tukamaliza hatua ya tatu, Yesu akatabiri la nne, unaona vizuri? Eneo lile pale Paulo na Ireneo na watu wao, Yesu akaita nyinyi ni wafalme, Yesu akawa nani? Mfalme wa wafalme. Akaja kwenye Martin na Kolumba kwenye eneo la Ndama, Yesu akamwambia nyinyi ni wafalme, unaona vizuri? Yesu akaita mfalme wa wafalme. Watu wengi wana vizuri. Kwenye eneo la mwanadamu Martin Luther na John Wesley na watu wao, Yesu akasema nyinyi ni wafalme. Wewe sisi tukamwambia wewe mfalme wa wafalme. Wewe Yesu akatabiri kwenye eneo la Elia wa 400, Elia wa 500, ule mara Bwana Elia wa 400 na Elia wa 500. Yesu akasema nyinyi ni wafalme, sisi tukamwambia wewe mfalme wa wafalme. Yeye wakati anatabiri sio tunageuza. Akasema nyinyi mnasema ninyi ni mabwana, tukamwambia sisi tunasema wewe ni Bwana wa mabwana. Yesu akasema mimi nimesema ninyi majeshi, sisi tukamwambia sisi tumesema wewe Bwana wa majeshi. Hii inazungumza kutoka kwenye zama za Roho.
Amen.
Yesu akasema mimi nimesema ninyi miungu, tukamwambia sisi tumesema wewe ndiye Mungu wa miungu. Yesu akasema ninyi ni wafalme, tukamwambia sisi tunasema wewe ni mfalme wa wafalme. Hiki ni kikao sasa na Ufunuo sura 5. Watu wamepata vizuri hapa, mmeelewa vizuri, watu wamepata. Hakuna bwana wa mabwana kama hakuna mabwana. Hakuna bwana wa majeshi kama hakuna majeshi. Hakuna Mungu wa miungu kama hakuna miungu. Hakuna mfalme wa falme kama hakuna falme. Kwa wakati Yesu anatutabiria sisi tunageuza. Wewe akisema mimi nimesema ninyi ni mabwana, nikwambia sisi tumesema wewe ndiye bwana au mabwana. Mimi nimesema ninyi ni majeshi. Sisi tukamwambia sisi tumesema wewe ndiye huyo ndio bwana wa hayo majeshi. Yesu akasema mimi nimesema ninyi miungu, tukamwambia sisi tumesema wewe ndiye Mungu wa miungu. Yesu akasema mimi nimesema ninyi ni wafalme mtakaotawala, tukamwambia na sisi tumesema wewe ndiye huyo mfalme wa hao wafalme. Huyu ni Yesu tunazungumza habari zake watume katika mitazamo ya kiroho.
Amen.
Fungua Zaburi sura ya 82 mstari wa 6. Hii hapa Zaburi ulipata uteule, uteule ulipata vizuri, uelewa vizuri.
Amen. Amina.
Fungua Zaburi, tunaona anwani chache, ndio inasemaje?
Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu.
Kwa hiyo unafikiri andiko lilifanyika kwenye zama za maumbo? Yesu akiwa kwenye zama za roho anatutabiria. Kwa hiyo Biblia ni mahesabu ya siri za ufalme. Mimi nimesema ndinyi miungu, sisi tukamwambia sisi tumesema wewe ndiye Mungu wa miungu. Mimi nimesema ninyi ni mabwana, tukamwambia sisi tumesema wewe ndiye Bwana wa mabwana. Mimi nimesema nyinyi ni majeshi, tukamwambia sisi tumesema wewe ndiye Bwana wa majeshi. Mimi nimesema ninyi ni wafalme, tukamwambia sisi tumesema wewe ndio mfalme wa wafalme. Leo unashangaa dunia wameshindwa kumtambua Bwana wao, wameshindwa kumtambua Bwana wa majeshi wao, wameshindwa kumtambua Mungu wao, wameshindwa kumtambua mfalme wa falme wao. Ndio maana Yesu anatambulika kwamba yeye ndiye Mungu wa miungu. Watu wamepata zile? Umepata hiyo? Naomba fungua kitabu cha waraka wa kwanza Petro. Tuone mahesabu machache hapa kabla sijamaliza, sawa? Kwenye series ya 10, Tunda la Wakati Wako katika Mti wa Uzima. Fungua waraka wa kwanza wa Petro, sawa?
Amina.
Biblia ni mchoro wa mahesabu. Biblia ni siri za kifalme. Zilifichwa kutoka kwenye zama za roho. Zilikuwa hivyo katika mahesabu, na hawala haiwezi kubadilika katika zama za maumbo.
Amen.
Kama ilivyokuwa kwenye zama za roho, ndivyo inapaswa iwe katika zama za maumbo. Na yote mawili ni sawa katika ufunuo. Yote mawili ni sawa. Watu wamepata sura yao.
Amen.
Eh?
Amen.
Naomba fungua waraka wa pili wa Petro. Amini, waraka wa kwanza wa Petro sura 2, sawa?
Amen.
Anza mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Hebu tusome pia.
Tena jiwe la kujikwaza mguu
Amina.
na mwamba wa kuangusha, kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini nao.
Amina. Amina. Hawa ni wana wa adui wasiliamini lile neno.
Amina.
Ndio.
Nao waliwekwa kusudi wapate hayo.
Waliwekwa ili waende jehanamu. Weka tu hiyo sentence fupi tu. Waliwekwa ili waende jehanamu. Na kwa ujumbe wa saa ndio jiwe la kujikwaa.
Jehanamu.
Paulo alipotokea ujumbe wake ulikuwa ndio jiwe la kujikwaa kwa wana wa adui. Kwa sababu ujumbe wake uliwashangaza wengi, lakini haukuweza kueleweka na wengi, bali wale waliokuwa kwenye zama za roho. Ireneo ujumbe wake uliwashangaza wengi, lakini ulieleweka na wale tu wachache waliokuwa kwenye zama za roho. Martin ujumbe wake uliwashangaza wengi, lakini ulieleweka tu na wateule kutoka zama za roho.
Amin.
Kolumba ujumbe wake uliwashangaza wengi na msimamo wake uliwashangaza wengi, lakini alirudi wale tu walio wachache waliokuwa kwenye zama za roho waliupata.
Amina.
Martin ujumbe wake uliwashangaza wengi, hasa alipofanya maamuzi ya kupinga dola ya Roma ya kidini, kutoa hii ya mfalme wa kusini. Mlozole iliwashangaza wengi wakati ule, lakini wachache walipokea ujumbe wake.
Amin.
Wataona sura.
Amina.
John Wesley ujumbe wake wa msimamo mkali sana wa kimaadili Mlozole uliwashangaza wengi duniani, lakini wachache walipokea ujumbe wake. William Branham ujumbe wake uliwashangaza wengi duniani katika karne ya 20 kuja mwanzoni mwa karne ya 21, lakini wachache walipokea ujumbe wake. Elia wa mitano atakapotokea ulimwenguni, ujumbe wake utawashangaza wengi sana, lakini wachache tu wataupokea ujumbe wake. Na yote hayo ni sawa katika mahesabu. Endelea ndugu yangu, eh?
Bali ninyi ni mzao mteule.
Sikiliza, hao jiwe limewakwaza tayari, tayari jiwe limewakwaza hao, umeelewa?
Amin.
Wamejikwaa, wamedondoka. Tena mbaya zaidi wamejikwaa wakatangulia mbele, alafu lile jiwe likawafuata nyuma yao, likawasaga na kuwasaga saga na kuwapoteza. Watu wamenipata sura hapa. Ni hatari kubwa. Heri ujikwae kwenye lile jiwe, lakini udondoke juu ya lile jiwe, utafanyika kwa dhabihu, utarudi kule kwenye zama za roho. Watu wamepata sura. Endelea ndugu yangu, ndio.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme,
Amina. Sikiliza, makuhani wa yaani hii mnanielewa pole?
wa kifalme. Amen.
Nimechora ule mraba. Mimi nimesema nyimbo Bwana tutaiona. Ninyi nimesema nyimbo Bwana wa majeshi tutaona. Hapa anasema Paulo, amini Petro. Anasema ninyi ni mzao wa kifalme.
Wa kifalme.
Ehe, endelea hapo, ehe.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme.
Ukuhani inakaa kwenye sasa neno ukuhani maana yake ni nafasi ya Mungu.
Amen.
Umeona sura hapa? Inakaa kwenye mkono wako wa kuume kwenye mraba. Ama mkono wako wa kushoto wa mraba. Ukuhani huo ni wa kifalme.
Wa kifalme.
Na falme inakaa wapi? Juu ya mraba wako. Umeona sura hapa?
Amen.
Twende vizuri, endelea.
Taifa takatifu,
Umeelewa hiyo?
watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Ehe. Amina. Umepata hiyo?
Ninyi ni ukuhani wa kifalme. Belazole, tunakaa hapa.
Amen.
Kwa nini? Yesu alisema mimi nimesema ndinyi makuhani au ndinyi miungu wana walio juu. Mwamba wa shauri Yesu.
Amina.
Mimi nimesema ninyi wafalme wana walio juu. Sisi tukamwambia wewe ndiye mfalme wa wafalme. Mimi nimesema ndinyi mabwana. Sisi tukamwambia wewe ndiye Bwana wa majeshi. Mimi nimesema ndinyi nini? Ndinyi mabwana, ndinyi majeshi. Sisi tukamwambia Bwana wa majeshi. Tumalizie hapo, fungua Biblia yako ndugu.
Amina.
Kwanza fungua Ufunuo, sawa?
Amina.
Ufunuo sura ya 17, sawa?
Amina.
Ufunuo sura ya 17. Tuone kitu kimoja hapa, sawa?
Amina.
Yes. Ili watu waweze kulipata katika hesabu kidogo. Lisikupite, sawa?
Amen. Amina.
Fungua Ufunuo sura 17, sawa?
Amina.
Anza mstari tulipate oja, sorry. Nafikiri Ufunuo 13, sawa? Oja tuhakiki kidogo, sawa? Ufunuo sura ya 17 hiyo hiyo, sawa? Hebu anza mstari wa 8. Ufunuo sura 17 mstari wa 8.
Yule mnyama uliyemuona alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu.
Amina.
Na kwenda kwenye uharibifu.
Amina, amina.
Na hao wakao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu.
Hao ambao majina yao hayakuandikwa kwenye kitabu kipi? Cha uzima cha nani? Ni kipi? Ufunuo sura ya 10 mstari wa 2. Kile ambacho tumekiona hapa katika michoro, umeelewa vizuri?
Amina.
Hiki hapa wateule. 12 Agano la Kale, 12 Agano Jipya. Agano la Roho, agano la nini? La maumbo. Kutoka kwenye roho tukaja kwenye maumbo, kutoka kwenye maumbo turudi kwenye. Sisi tuliandikwa kwenye hii anwani mbili hizi. Yesu alituchagua kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu kutoka kwenye zama za roho. Sasa Yesu anasema wale ambao majina yao hayakuwepo hapa, hawakuwa kutoka kwenye zama za roho. Mashetani haya yaliyoumbwa kwa dharura kuja kumdhihirisha Mungu kwenye eneo la ghadhabu. Sisi tulikuwa naye katika zama za neema.
Amen.
Zama za amani. Yesu katika zama za roho ziliitwa zama za amani. Zama za maumbo baada ya anguko ziliitwa zama za ghadhabu ya Mungu. Hao waliumbwa kwa ajili ya jambo hilo.
Amen.
Sisi hatukuumbwa kutokana na jambo hilo. Kwa hiyo Biblia inasema hapa wale ambao hawakuandikwa majina yao kutoka kwenye zama. Ndio leo unaweza kusikia kanisani kwamba sema jina langu lifutwe kwenye kitabu cha hukumu niandike. Hakuna hicho kitu. Aliandikwa kwenye kile kitabu kidogo kilichofunguliwa cha Ufunuo sura 10 mstari wa 2. Kama uliandikwa kutoka kwenye zama za roho, belazole, ndio haswa utasoma kwenye zama za maumbo kwa ajili ya ujumbe wa saa.
Amen.
Paulo aliwasoma watu wake kwa ujumbe.
Amina. Amen.
Ireneo akawasoma watu wake kwa ujumbe. Martin akawasoma watu wake kwa ujumbe. Kolumba akawasoma watu wake kwa ujumbe.
Amen.
Martin Luther aliwasoma watu wake kwa ujumbe. Kolumba, amini, John Wesley aliwasoma watu wake kwa ujumbe. William Branham aliwasoma watu wake kwa ujumbe. Na Elia Mwetana akawasoma watu wake. Na nini kitakachokuita? Ni ujumbe wa saa kinakuita.
Amen.
Utajua kwamba hakika niko kwenye hiki kitabu kidogo.
Amina.
Endelea ndugu yangu, ndio.
Wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu watastaajabu wamwonapo yule mnyama,
Yes. Na huyu mnyama niliwaambia ni Russia, sawa? Sehemu ya mbele ni Urusi, sehemu ya nyuma ni China. Endelea vizuri. Huyu hapa, endelea.
ya kwamba alikuwako naye hayuko, naye atakuwako.
Amina. Amina.
Hapo ndipo penye akili zenye hekima
Yesu, sisi wenye akili na hekima ya ufunuo tutajua saa. Ndio maana Yesu analeta ujumbe kutoka kwa Urusi.
vile.
Watu wengine wanaosikia wataushangaa, utawastaajabisha, lakini wateule peke yao wataingia ndani.
Amen.
Za Urusi anakuja na anwani zake za mashetani. Urusi ataleta kitu ambacho hakijawahi kufanyika katika rekodi ya dunia. Hawatanielewa leo, watanielewa zama zinazokuja. Saa inakuja, dini na madhehebu watajua ujumbe huu unaohubiriwa kwenye redio Mlazaro, wataelewa kuinuka kwa Urusi, nyakati za mwisho wa kanisa na kuja kwa Yesu.
Amen.
Wataelewa kabisa ni ujumbe unaotaja anwani maalum ya wakati, kwamba kuonyesha muda umekwisha. Wataelewa zuri. Ndio maana Yesu anaendelea kuifunua mambo haya ili watu wengi waweze kuelewa hesabu. Ndio endelea ndugu yangu.
Hapo ndipo penye akili zenye hekima.
Akili hii ni ipi? Ile ya Adamu. Na yule Adamu alitoka kwa nani? Kwa Yesu. Funuza mambo.
Amen.
Na hiyo akili ndio tunayo leo. Paulo alikuwa nayo na watu wake. Ireneo na watu wake. Martin na watu wake. Kolumba na watu wake. Martin Luther na watu wake. John Luther na watu wake. William Branham na watu wake. Na wengine wanatano na watu wake. Utaipata ile akili.
Amina.
Ndio ndugu yangu, ndio.
Vile vichwa saba ni milima saba anayoikalia mwanamke huyo.
Yes.
Navyo ni wafalme saba, watano wamekwisha kuanguka.
Amina.
Na mmoja yupo na mwingine hajaja bado.
Huyu ambaye hajaja, ujumbe Urusi utaendeleza hiyo, sawa? Niliwaambia kabisa muda wake wa kutawala ulianza mwaka 1929 tarehe 11 mwezi wa pili. Mlazaro.
Amina.
Yes. Tutaeleza katika siri za 15 ya kuinuka kwa Urusi, nyakati za mwisho za kanisa na kuja kwa Yesu. Ndio, endelea.
Naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache.
Atakaa miaka 70 tu. Toka mwaka 1929 mpaka mwaka 1999.
Amina.
Ambayo ni miaka 70 peke yake. Atakaa kwa muda huo peke yake au zaidi hapo. Ndio maana kuanzia pale Urusi ikaanza kusumbua dunia kwa njia ya mageuzi ya kisayansi na mageuzi ya kijeshi.
Amen.
Kwa nini Mungu alikuwa amekusudia mambo haya?
Amina.
Kwa Urusi mwaka mmoja ni kama miaka 10 katika ubunifu wa sayansi duniani. Yaani mwaka huu, yaani ukiona miezi 12 imeisha, Urusi ni wastani wa miaka 10 ya kisayansi. Bwana aliniambia hivi, nimeshusha akili ya ajabu ndani ya taifa la Urusi, wafanye bunifu za hali ya juu, wakati huu wamezorotesha mawazo na akili za mataifa ya magharibi, Ulaya Magharibi na Marekani. Bwana alinionyesha jambo hilo na aliniambia katika mahesabu ya kiroho. Ndio maana kuelekea moja siku nitaona matangazo na maajabu ya kutisha ya kisayansi na mbinu za kijeshi ambayo Urusi ataitoa duniani. Mataifa ya magharibi yatakosa majawabu.
Amina.
Kwa sababu Yesu alifanya hivyo.
Amen.
Yeye ndiye aliyetoa akili zote hizo. Umeelewa? Yeye ndiye kila kitu katika yote. Nazungumza habari za mambo mashuhuri Yesu. Umeelewa vizuri hapo? Wataelewa kuelekea moja siku za mwisho. Endelea ndugu yangu, ndio.
Na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, yeye ndiye wa nane.
Huyo wa nane, huyo Russia ndio wa nane baada ya mtawala wa saba kuondoka duniani. Hiyo nitaihubiri siku ya Jumamosi. Endelea. Sio?
Naye ni mmoja wa wale saba.
Umeona, yeye ni mmoja wa wale ngapi?
Saba.
Kwa hiyo ukimpanga wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Iliwaambia huyu mnyama nguvu yake ni kichwa cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, cha saba. Kikusanya pamoja ndio nguvu yake. Russia huyo. Alafu kuna taifa leo litainuka kumshinda Russia. Labda haya maandiko haya. Bila shaka, labda hiki kilichoandikwa Yesu alikosea. Labda Yesu alikosea. Kama hakukosea, kitatokea kuelekea moja siku za mwisho. Ndio, endelea ndugu yangu.
Naye ni mmoja wa wale saba.
Amina.
Naye aenenda kwenye uharibifu.
Umeona ile? Anainuka anaenda kwenye uharibifu. Endelea.
Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado.
Hapa ilikuwa ni mwaka wa 96 kwenda 98. Sawa? Karne ya kwanza. Hawajapokea wanakuja. Sasa hizi tayari wamepokea. Sasa hizi wako nyuma ya Urusi, nitaitaja hiyo. Mwelezeni. Yes. Endelea.
Lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja.
Nitaelezea Jumamosi. Endelea.
Pamoja na yule mnyama.
Endelea.
Hawa wanashauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Hawa watafanya vita na mwanakondoo, na mwanakondoo atawashinda, Kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana,
Mwanakondoo huyo ambaye ni Yesu, yeye ni nani?
ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme.
Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Huyu hapa, tunarudi pale kwenye mraba wetu. Huyu hapa Yesu. Sisi tumesema, Yesu akasema ni mimi nimesema nyinyi mabwana, tukamwambia wewe ndio Bwana wa mabwana. Mimi nimesema nyinyi majeshi, tukamwambia wewe ndio Bwana wa majeshi. Mimi nimesema ninyi miungu, tukamwambia wewe ndio Mungu wa miungu. Mimi nimesema ninyi ni wafalme, tukamwambia wewe ndio mfalme wa wafalme. Huyu hapo tunazungumza hapa. Malizia, fungua Danieli sura 11. Danieli sura ya 11 tupate mahesabu, alafu tutakuwa tumekomea hapo. Danieli sura ya 11.
Amen.
Danieli sura ya 11.
Amen.
Unapata vizuri?
Amina.
Ili tupate mahesabu, sawa? Naomba fungua Danieli sura 11 mstari wa 36 na 30, yes, mstari wa 36. Hebu tusomee kidogo. Ndio.
Naye mfalme atafanya kama apendavyo.
Huyu mfalme wa kaskazini atafanya vile apendavyo, ambaye tumemuona kwenye ile, lakini hatamshinda mwana-kondoo. Balazari, Yesu hawatamshinda. Kwa nini? Yesu aliwapa wote anwani, yeye alitoa. Kwa hiyo katika zama zote zile Yesu atahakikisha nguvu zote za Urusi, ambayo leo mataifa yatainuka duniani, Balazari, kwa ajili ya Urusi itainuka duniani kuelekea moja ya siku za mwisho ili kuyatimiza maandiko. Kwa nini wanaelekea kwenda kumkabidhi madaraka Yesu? Kwa njia ya vita ya Armagedonia.
Amina.
Sasa msikilize huyu. Kumbuka huku Yesu anaitwa, yaani Urusi inainuka, anatajwa kwamba yeye ndiye Bwana wa Bwana na Mungu wa amini, Bwana wa mabwana na mfalme wa.
Wafalme.
Angalia kwenye Danieli 11, mfalme wa kaskazini ambao ni ule Ufunuo sura 17 yule mnyama. Huku pia nabii anamuita jina lingine katika mahesabu ya kiroho. Ndio.
Naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu.
Amina. Umesikia ile? Atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu mwenye M kubwa.
Amen.
Vizuri. U ndogo, M ndogo, G ndogo na U ndogo.
Amina.
Alafu miungu imeandikwaje?
Kwa herufi.
Ndogo tupu.
Amina.
Watu wamepata hizo?
Amen.
Wale wenye Biblia wanaweza kuangalia huko. Imeandikwa herufi kubwa au herufi ndogo tupu. Kwa hiyo Urusi atajaribu kunena mabaya juu ya Yesu. Lakini Ufunuo sura 17 inathibitisha kwamba hatashinda kwenye vita ya Armagedonia. Watu wamepata? Urusi itashinda tu kwenye harakati yake ya kuchukua madaraka ya dunia. Urusi itashinda kwa mataifa ya Ulaya na Marekani. Unaona sasa? Lakini kuelekea kwenye vita ya Armagedonia Urusi hawezi kushinda vita. Mambo mashuhuri Yesu atashinda mfuno za mambo. Watu wamepata sasa. Kwa hiyo unaona pasipo shaka Yesu anajulikana kama yeye ndiye Bwana wa Bwana, anajulikana kama Bwana wa majeshi, anajulikana kama Mungu wa miungu, na pia anajulikana kama nani? Mfalme wa. Leo ni siri za 10, tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Bwana anawabariki. Jumbe hizi zinajulikana kama mvuto wa siri au mnaso wa siri. Unaona vizuri? Anwani ijulikanayo kwamba sauti iliyonenwa. Bwana Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu, Yehova wakati wote. Ujumbe huu umerekodiwa kupitia taasisi ya huduma hii ya Voice of Lord Recordings. Mungu na awabariki. Amina.